Diva, Diva, mambo?
Hello? Yeah? Poa, nakupigia simu one minute, nimepigiwa simu sio na nani?
Niko Dida hapa, Dida naongea hapa.
Niambie.
Niko live kupitia Mashamsham.
Niko live.
Tuko live kupitia Mashamsham. Pole kwa kukusumbua kukupigia simu, lakini kwa sababu wewe ni pia ni mtangazaji mwenzetu, tukisikia kitu cha tofauti lazima tutazungumza, kwa sababu na hawa watu bado hawajaondoka hapa.
Yaani kuzungumza vitu gani?
Yaani tuko na Gigy, tuko na Masha. Ye Gigy anasema kwamba kuna tofauti ambazo nyinyi labda mnazo, na kama wewe uko tayari yeye akuombe msamaha, si ndio? Kwamba kuna kitu gani ambacho labda amekukosea wewe, kwa sababu ugomvi wenu unaonekana uko muda mrefu, lakini pia haelewi ugomvi wenu hasa unakuja kwenye nini.
Kaseme ni washi gari.
So tumeamua kukupigia simu ili uweze kutuambia kuna tatizo lolote kati ya wewe na Gigy Money.
Muulize yeye, maana yeye ndo alikuwa ananitukana kwenye mitandao oh, kila siku eh.
Lakini juzi Diva umemtuma Masha.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja tumsikilize Diva kidogo. Yes Diva. Ehe.
Gigy bwana, yani sipendage sasa kumuongelea sasa hivi. I feel very uncomfortable Dida. Hata mwenyewe simu yako nimepokea kwa sababu yako tu.
Ndio.
Hana respect, unajua eh? Alafu anabadilika. Anaweza tu akaamka akaanza kukutukana for no reason. Sasa mimi sio mtoto. Sio mtoto, yani mimi sio age ya Gigy hiyo. Unajua kuna level of respect kwa maisha lazima uwawekee watu. Lakini sina tatizo naye, and I think niliwahi kuwasiliana na Masha. I called her for interview kuna siku Onesmo alimpigia akamkatia. Nikamwambia Masha kwa sababu Masha alisema alipokuja kwenye show Gigy alimsaidia nguo. Alimwandalia nguo nzuri za kuvaa, akamwambia akaongee vizuri. So nikamwambia basi muite for the show, akamjibu vibaya Onesmo, akamkatia simu. Akaniuliza, "Onesmo, do you have any problem with that?" And I was like, "Ah, she's like that and I don't know why." So mimi I'm a media personality, unajua eh? So msanii mimi siimbi. So hamna beef without no benefits because sifanyi shows, sifanyi anything. So nikamwambia Onesmo kama amefanya hivyo then mwache, we will find other people to have interview with.
What did you do? Kwa nini katia tu interview na wewe Diva?
Ikawa imeisha. Wait, wait a minute,
What did you do to
Subiri
nikampigia Masha nikamwambia
me?
kidogo, anakuambia
mbona
Before hapo nimeenda polisi, amenifanyia interview.
wewe ni
kwanza,
She called me with the lawyer, amenipeleka polisi na nimempigia na mwanangu mgongoni, mmeniweka na maya.
nikapigia simu Masha.
You want me to stay on the social this? Yo, girl.
Subiri kwanza niongee.
ngoja, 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 ngoja basi.
Hey, no, she's lying.
Tumsikilize kwanza.
Tumsikilize kwanza.
Amenitafuta mpaka turudie, ameniweka polisi mimi na Maila, huyo ndo sababu.
Gigy, tumsikilize kwanza.
She knows.
Haya.
Tumsikilize kwanza, tumsikilize, tumsikilize kwanza.
What is wrong with me? Bro, I'm not that person, bro.
Tumsikilize kwanza Gigy,
Okay.
Hey.
tumekusikiliza wewe. Tumekusikiliza wewe kwamba
Yaani yuko wapi nionane naye sasa hivi, tuonane tuongee.
sawa, utaonana naye, ndo tunamuomba hapa, tuongee kwanza, alafu utamuomba sasa mkutane muweze
Tumemsikiza, ngoja tuongee kwanza, tunaongea naye.
She can leave me alone, mimi simtafuti.
kuongea.
Haya, basi.
Amekubali kuongea, na ndio maana anasema kwa sababu kaona simu yangu ndio maana kapokea. Yaani anachoongea yeye tumsikilize kwanza.
Hey.
Endelea Diva.
Alafu tutajibu.
So I called Masha that day because Masha, she's like a babe to me. Nikamwambia, "What is wrong with your friend? Unajua this is not right. Kama ataenda sehemu nyingine, and when I call her inakuwa ni every day maneno maneno, me I don't like maneno sasa hivi."
Ndio.
Akaniambia nitaongea naye sijui vipi vipi haya. Akasema nimeongea naye sijui kajibu vibaya. I was like, "Ah, basi mwache, vitu vingine lazima viendelee. Mimi niko nafanya kazi, nitafanya vitu na watu wengine." Basi Masha shahidi, I called Masha. Baada hapo nikaa nimekaa kimya. From that day sijawahi kumuongelea any place. Hata mtu kwenye interview yangu akianza kumtaja naambia no, please.
Okay.
Diva, juzi umesema usimwongelee mtu ana shukurani.
Lakini I don't have any problem with her.
For what?
Na, I don't, sikiliza basi, hebu sikiliza
What? Unataka kuambia tu sina shukurani, nimekukosea nini wewe? Like
Msubiri, msubiri,
basi.
sina shukurani on what?
subiri kidogo Gigy, nakuja kwako, nakuja kwako Gigy.
Is she Diamond Platnumz kunipa shows? Is she Diamond?
Subiri basi, subiri basi, subiri. Endelea, endelea, subiri kidogo.
What the
Lakini mi, I don't have any problem with her.
God? I know her, lakini sio hivi. Mimi namheshimu sana. Mara ngapi simjibu?
Ngoja.
Maneno yapi anayoyasikia Dida? Just I wanna confirm.
Okay, ngoja, tulia. Tulia, ngoja, ngoja Diva, Diva, ushai kumpeleka polisi Gigy na mtoto wake mgongoni?
Sio mara moja.
Yes, kumpeleka nilienda kuripoti, lakini
And she's proud for it.
Ndo ngoja basi.
Ananiongelea nikimjibu, unaona kama hapa nikimjibu yani she's trying me kwa sababu eti anakwambia mimi na mwanasheria wangu wote.
ikileta hizo za kuongea kuongea nitakata.
Haya sawa, subiri.
Jesus.
Okay.
Ngoja.
Umeniweka polisi ya Diva, mimi nikiwa na mtoto mgongoni hapo unaendelea kuniongelea hivyo na akili wewe.
Subiri basi nani Gigy.
It's okay. Unaita watu tu kwa ajili ya kuniharibu mimi. Unafikiri naongelea mtu?
Subiri basi kidogo Gigy, subiri.
God.
Tumesema tumpigie Diva.
She's very old for me to do that.
Kama
Mimi namheshimu.
Sawa.
kwa sababu nimefanya naye kazi kampuni moja ya udemu.
Sawa, umefanya naye kazi, sawa.
No man.
Sawa.
Huyu Diva ananikosea. Mimi uko wapi Diva, nije nikuombe msamaha?
Anajibu na kujibu Dida hapo.
Okay, sawa basi ngoja kidogo.
Ni muongo sana. Why me?
Sawa, unataka kwenda kumwomba msamaha lakini utamwombaje msamaha hivyo huku una shout Gigi?
Pia sijamkosea.
Sawa, hujamkosea. Basi subiri kwanza. Kwa hiyo ushai kumpeleka polisi mara ngapi? Maana anasema kwamba ushampeleka polisi akiwa na mtoto.
Kwa sababu alijua anaogopa polisi, siogopi tena.
Subiri tumsikilize basi kidogo. Subiri kidogo tumsikilize basi. Ushampeleka polisi mara ngapi labda?
Aliwahi kunitukana nafikiri ilikuwa tu kwenye mitandao, bila sababu.
Tumsikilize. Subiri basi Gigi.
Mimi naumia, mnajua.
Sawa, unaumia basi.
Mimi nampotezea mambo mangapi, alipiga vita kinoma wangu.
Sasa kwa nini anaumia? Sasa basi okay, kwa hiyo ni lazima nimsamehe.
Unajua mimi nakupenda na upende wako mwanangu, naongea naye mwanangu.
Ndio maana naongea kwanza, najibu maswali.
Basi sio basi leo amenipigia hivyo hivyo udemu
Diva.
Why?
Okay, tuendelee.
What is this Christian Tafuta baba yangu hadi lini?
Okay, wakati ngoja basi tulia tumsikilize.
Subiri basi.
Subiri basi kidogo.
Why?
Najua Gigi inakuuma lakini tulia kidogo, tulia kidogo. Kitu ambacho kilimfanya umepeleka polisi na mtoto labda ilikuwa ni nini tatizo?
Atulie basi. Alikuwa ananitukana kwenye mitandao every day. Unajua, afu mimi nilikuwa nafanya kazi.
Chanzo ilikuwa nini?
Kwa alikuwa anaharibu my brand.
Chanzo ilikuwa nini Diva?
Alafu bila sababu.
Be honest.
Kwa hiyo mimi na watu wangu tukaamua kumfungulia kesi Oysterbay.
Be honest girl. You are real. Diva, you are real. Be honest.
Na nisikia Dida,
Ndiyo nakusikia Diva.
swala lake la kutukana watu liko wazi. Nilipofungua ile kesi nikaa nimeenda Oysterbay. Nilipoenda Oysterbay wakaniambia watamkamata. Baadaye na yule kuna mama pale Oysterbay akaniambia, Diva huyu unamjua alivyo akili yake. Na ana mtoto achana naye.
Yaani akili yangu am I crazy? Diva, mimi na familia nategemewa na mtoto wewe, huyu unajua majukumu yangu dada yangu, usinichukulie chizi wewe.
Achana naye.